E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu. Tuko hapa na Wema Sepetu. Uzazi umempendeza kweli kweli. Ukisikia mtu uzazi umempendeza, basi Wema Sepetu uzazi umempendeza kweli kweli, kama ambavyo unamuona mtoto fulani hivi kanyoka, safi, makini, kila kitu kiko mahala pake, au sio? Uzazi umempendeza kweli kweli. Watu wanasema kwamba Wema Sepetu bwana amependeza haraka kuliko wazazi wengine wote ambao washapitia kipindi kama hicho cha Wema Sepetu. Kwake Wema Sepetu imekuwa tofauti kabisa. Wema kwanza, tumbo lake limewahi kuisha haraka, maziwa yake si makubwa sana kama ambavyo hutokea kwa wamama wengine wanaonyonyesha. Lakini pia kuna wiri kwake, amenawiri haraka ukilinganisha pia hata mimba yake pia hakuharibika sana. Kwa hivyo ya imekuwa ni chap sana, ni chap sana, ni chap sana kurudi kwenye hali yake. Hapa anasema baada ya uzazi shepu mmeliona. Baada ya uzazi shepu mmeliona. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwa hiyo na tumbo limerudi kabisa mwezi tu. Akaweka emoji ya kutoa macho kweli kweli. Watu wanashangaa kwamba kwa hiyo na tumbo limerudi ndani ya mwezi tu. Huyu anasema kwamba tafuta pesa dada yangu. Huyu anasema kwa kweli tutafuteni pesa. Huyu anasema yes, why not? Huyu anasema hata mwezi bado tena kazaa kwa operation. Akaweka emoji ya kushangaa. Huyu anasema hivi inawezekanaje? Hivi inawezekanaje? Huyu anasema mimi rafiki yangu alijifungua kwa operation wiki tu hana tumbo. Yaani kama hajazaa, alafu kuna mimi sasa. Kila mtu na mwili wake jamani. Huyu anasema hakuna cha hela, tokeni hapa bwana. Huyu anasema kwamba mwenyewe hapa nimepata mashaka ise. Huyu anasema mimi langu lilirudi na siku mbili karibia nifukuzwe hospitali, eti nimeenda kuiba mtoto. Our bodies change differently. Huyu anasema Wema asikilize yake. Anasema kwamba Wema asikilize yake. Wema asikilize yake. Mnene msitupange, hakuna mzazi hapo. Angekuwa na mimba angerudi tu ule unene. Aise, lakini hapo alikuwa anamaanisha kwamba Wema asili yake ni mnene, asitupange, hakuna uzazi hapo, hakuna mzazi hapo. Angekuwa na mimba kweli angerudi ule unene wake. Ila alichokiandika hivi, watu kweli waga wanaenda shule kweli? Au waga wanajifunzia kuandika kwenye mitandao? Haya, kwa sababu kwamba ukiwa mwembamba tumbo huwaga halishuki sana. Alafu tutafuteni pesa ndugu zangu. Huyu anasema sio watu wote wanakuaga na matumbo wakizaa jamani, acheni hizo. Huyu anasema uongo. Huyu akaja akasema kwamba hadi raha jamani. Hadi raha jamani. Huyu anasema uzazi wa mdoli. Akaweka emoji ya kucheka. Kwanza kwamba cha roho mbaya wewe kujifanya unamjua sana Wema Sepetu. Na endeleeni kujipa moyo hivyo hivyo, Mungu ni mkubwa sana. Huyu anasema kiukweli mtu akizaa waga anapendeza sana. Huyu anasema cha kwanza mimba yake ilikuwa ni nzuri, haikumvimbisha. Hakuchuja kwamba haikumchuja aonekana amepauka wala kumbadilisha mwendo wa uzazi. Pili, kajifungua kwa upasuaji. Leo kesho yupo fiti. Tatu, hana tumbo kubwa hata kidogo. Kama mzazi bebi, hongera sana, una mwili mzuri, sio wakina sisi mpaka leo tuna mavitambi. So huyu amejaribu kuelezea fakti zake. Huyu anasema Wema, niko inbox yako nijibu ndugu yangu wa damu kabisa, nisaidie hiyo dawa umetumia na mimi nina operation ya mwaka na nusu, tumbo kama fuko la mashine, hakuna dawa nimeacha kutumia, sipati matokeo. Huyu anasema jiongeze wewe. Jiongeze wewe. Huyu anasema vyakula vinachangia pia na wakati sahihi wa kula.
Huyu anasema kwamba toa hiyo au basi, kwa sababu kwamba Wema, udugu wangu, bila makeup hutoboi. Huyu anasema mtajiuliza sana maswali, ila mwezi hata bado mtu amebanwa na nguo zenye closet. Da, huyu akaja akasema ukiwa na operation mibano ya nguo inahusika. Anasema kwamba nishawahi kusikia, labda mimi ndo nilikuwa mvivu wa kufungwa hivyo nguo. Akaja akasema mbona tumbo lake limeisha kwa haraka sana mwenzetu vipi? Huyu anasema na amezaa kwa operation. Kwanza kwamba eti kwa kuwa yeye tajiri ndo maana. Huyu anasema vyakula anavyokula pia vimechangia. Huyu anasema uzazi hapo upo wapi? Huyu anasema ndo kitu nilichokuja kugundua, nachoka mimi. Huyu anasema kwa kweli nashindwa kuwaelewa. Anasema hiyo operation hufungi tumbo, lakini dada mwezi tu ako hivyo mwenzetu. Do, umeweza ise. Akaweka mikono juu. Huyu anasema shape inarudi kwa kasi sana. Huyu anasema kwamba Wema tunaomba hiyo siri please. Huyu anasema unazidi kuwa mrembo Wema. Huyu anasema so sweet. Huyu anasema kwamba atoe makeup tuone sura yake halisi. Huyu akaja akasema kwamba una shida gani wewe? Kwani sura yake inakuhusu nini? Huyu anasema kwamba si upake na wewe hiyo makeup. Huyu anasema hata kama una mamilioni ya pesa, kumbuka mtoto anapotoka kidonda ni kikubwa. Sasa hela inashindana na Mungu aliyetuumba au kwamba au huyo ukweli mlimpa mtu ambebe mimba, ila kikubwa ana mtoto. Ameandika nini hapa? Huyu anasema kwamba nasemaje jamani, mlitaka kwani mlione tumbo limeshuka hadi chini ili mumcheke. Anasema kwamba wewe unamuona mtu ni mwembamba then unauliza eti mbona tumbo lake sio kubwa. Huyu anasema kwamba kaa ndani ule mtoto Wema Sepetu please. Kwa sababu kwamba huyo kimbaumbau naye kakaa kama zombie. Huyu anasema bahati uhai jamani, why zombie? Huyu anasema kwamba weka akaunti yako tukuone wewe unamtukana mwenzio. Kwa sababu kwamba rafu toka nimejua sura yake original na uongo aliyefanya wala ana maana gani sijui.